Alinijibu kwa maneno makali sana kiasi kwamba sikumuonyesha machozi yangu, lakini nilienda pembeni na kuanza kulia. Nililia kwa muda kadhaa nikisema ni mimi kweli, mbona sina wazo lingine tofauti. Hata kama mtu una mchumba ambaye unategemea kwamba mtaoana muda sio mrefu, lakini kuna sababu gani ya kunijibu vibaya? Mbona angenijibu tu vizuri, wala nisingekuwa na shida ya kitu chochote kile. Lakini yeye ameona usahihi kunijibu vibaya na kwa maneno makali. Anyway, mchungaji wangu, ndivyo alivyokuwa mambo. Pendo ni binti ambaye kweli hakika amejitunza, amekuwa na maisha yenye ushuhuda. Yaani watu wengi wanaweza kumshuhudia na kusema kwamba ni binti mzuri. Na ndio maana yule kijana, nisingependa kulitaja jina lake kwa sasa, aliamua kumchumbia na kuondoka zake kwenda Ulaya. Ni miaka mingi imepita, miaka mingi imepita. Sasa mimi ninasema miaka mingi kwa sababu najua mwaka mmoja una siku zaidi ya 300 na kitu. Sasa mtu kuvumilia kwa mwaka mmoja sio kitu rahisi, lakini amekuwa anavumilia. Sasa ni mwaka wa 4 unaenda wa 5. Yule kijana alimwahidi kwamba atakuja wataoana. Basi alivyonijibu hivyo mchungaji wangu, mimi nikamwacha. Kweli niseme ukweli wa Mungu, sikuwa na nia mbaya, nilikuwa namsalimia tu na wala sikumtania, lakini yeye alinifikiria zaidi ya hapo. Na sisemi kwamba simpendi, ninampenda kwa sababu na mimi ningelipenda niwe mke ambaye ni mke mwema, ambaye atakuwa na msaada kwangu kwenye maisha yangu, ambaye hata ni sababishia maumivu wakati nikiwa ndani ya ndoa. Maana nimesikia habari nyingi kuhusiana na ndoa, vile ambavyo zinaenda. Wapo wengine wanagombana, wengine wanaachana, wengine utawaona nje ni kana kwamba wanapendana, wengine ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utasema wanapendana, wengine ukiangalia katika maeneo mbalimbali utasema hawa wanapendana, lakini uhalisia huwa hawapendani, wanagombana mara kwa mara, na wengine hata waongei, wengine wametengana kwenye vyumba. Kwa hiyo ningelipenda niwe na mke mwema, lakini ndio hivyo tena, nimekwisha kuwaia. Siku moja huyu Pendo alipiga simu, na nimeamua nikwambie hivi mchungaji, kwa sababu sijui kana kwamba kweli ameamua au hajaamua. Nimeanzia simulizi mbali ili unielewe nina maana gani. Alipiga simu kwenda kwenye nchi hiyo ambaye rafiki yake na mtu ambaye alitarajia atamuoa yupo. Alivyopiga simu, kwa bahati mbaya au nzuri, ilipokelewa na mtu mwingine akiuliza wewe ni nani? Alipouliza wewe ni nani,